Hii ni AfrikaSihami na mimi ni Kinoko. Kama kawaida, nazidi kukuletea mambo mbalimbali yanayoendelea barani Afrika. Lakini leo nina habari ya masikitiko sana, na naamini hata nyie wapenzi wa AfrikaSihami inaweza ikawasikitisha. Nimesoma mahala wanasema kwamba Umoja wa Afrika, African Union, chombo kwa ajili ya kutetea maslahi ya Waafrika, kusimamia mambo ya Waafrika, eti kimeivua wanachama na kuitenga na kuiwekea vikwazo Niger. Sawa, inawezekana ikawa ni sheria ya African Union kwa yeyote ambaye kwamba atapindua serikali atapewa adhabu hiyo, lakini hebu tujiulize, hata siku moja tumeshawahi kuisikia African Union ikiikemea Ufaransa, Uingereza, Marekani ama shirika lolote ama kampuni yoyote ya kimataifa inayochota rasilimali nchini Niger? Niger ni kati ya nchi tano masikini zaidi duniani, licha ya kwamba ni nchi ya saba duniani kwa kuzalisha madini mengi ya uranium inayotumika kwa ajili ya kuzalisha umeme pamoja na kutumika sana kwenye kutibu magonjwa ya saratani. Zaidi ya asilimia 40 ya bajeti ya Niger ni michango kutoka kwa wafadhili nchi mbalimbali na mashirika mbalimbali. Ni nchi ambayo ina rasilimali nyingi, lakini bado ni masikini. Lakini hatujawahi kusikia African Union, hii umoja wetu hapa Afrika, hata siku moja ukikemea mashirika ya nje pamoja na makampuni ya nje na nchi za Ulaya kwa vitendo vinavyofanyia nchi ya Niger. Huu ni unafiki, huu ni unafiki wa wazi wazi, na tunajua kwa nini African Union inafanya hivyo, kuihujumu taifa la Afrika Niger, kwa sababu African Union yenyewe haijitoshelezi kifedha mpaka leo tunavyozungumza, licha ya kuwa na wanachama zaidi ya 50, lakini bado haijitoshelezi. Baadhi ya fedha zake ni michango kutoka nchi za Ulaya, Marekani pamoja na China. Hata ofisi tulionayo sasa hivi pale Addis Ababa ya African Union imejengwa na msaada wa serikali ya China. Fedha kwa ajili ya operations za kijeshi za African Union katika mataifa mbalimbali ya Afrika na training ya kijeshi na kila kitu vinatoka Ulaya. So unaweza ukatazama kwenye hili na ukaona namna gani African Union inatumika kuihujumu Niger. Hatujui kwa maslahi ya nani, lakini ni wazi ni kwa maslahi kwa ajili ya watu wa Ulaya. Ufaransa, Ujerumani, Uholanzi, Canada, UN yenyewe na mashirika na mataifa kibao wameiwekea Niger vikwazo. Haitoshi, hadi Africa Union imewekea Niger vikwazo mwenzenu. Aisee, mimi nisikitisha sana na inanivunja moyo kama Mwafrika kuona Mwafrika mmoja anamtendea Mwafrika mwenzie uovu, licha ya kwamba tuna historia mbaya na ya kusikitisha sana tumepitia pamoja, lakini still bado tunakuwa vikwazo tunakuwa vikwazo wenyewe kwa wenyewe miongoni mwetu kwenye kuleta maendeleo na kulikomboa bara ya Afrika kutoka kwenye mikono ya wadhalimu hawa mashirika pamoja na mataifa ya huko nje. Kwa hiyo wewe kama Mwafrika, ndugu yangu, drop comment yako tuambie na una maoni gani juu ya hili. Hii ni AfrikaSihami na mimi ni Kinoko, mpaka wakati mwingine.